Serikali imeshafanya malipo hayo, na sasa hali ya upatikanaji wa dawa kwenye vituo vyetu kupitia MSD imeongezeka kutoka asilimia 21 na sasa tumefika asilimia 61, tunakwenda 62. Matarajio ya serikali ni kwamba upatikanaji wa dawa utaendelea kuimarika kadiri MSD inavyozidi kuchukua hatua. Na ziko hatua. Moja kati ya mambo ambayo yalikuwa yanagharimu fedha nyingi sana na kusababisha vituo vyetu vya tiba vipate dawa chache ilikuwa ni gharama kubwa za dawa. Kwa hiyo MSD kazi kubwa ambayo imeifanya kwanza ni kuhakikisha inaagiza dawa kutoka kwa wazalishaji. Kwa dawa sasa zinatoka kwa wazalishaji moja kwa moja. Faida yake ni kwamba upatikanaji wa dawa sasa umeanza kupungua. Bei zimeshuka kwa takriban asilimia 50. Kwa hivyo fedha zetu ambazo zinatengwa kwa ajili ya bajeti ya dawa zinatuwezesha kupata dawa nyingi kwa ajili ya Watanzania, na hivyo vituo vyetu vya afya vinaanza kupata nafuu ya upungufu wa dawa. Lakini kazi nyingine kubwa iliyofanyika ni kuzungumza na hao wasambazaji ambao tunaita wazabuni, zinakuwa na gharama zake zimepungua kwa zaidi ya asilimia 50. Na ndugu zangu wa Tanzania, mpango wa serikali kwa sasa ni kuhakikisha kwenye vile vituo vya afya, mnafahamu sasa hivi kuna kazi kubwa imefanyika ya kujenga vituo vya afya takriban 500, kuna vituo vya afya vingine 220. Mmeshajulishwa fedha zile za tozo zinakwenda kutusaidia kuongeza vituo vya afya kwenye ngazi ya tarafa. Serikali imeshapeleka fedha kule milioni 250 kwenye kila kituo kwa ajili ya kuanza ujenzi. Sasa ni kuhakikisha hivi vituo vya afya, hospitali, kuna kuwa na vifaa vya kutosha kwa ajili ya matibabu, kwa sababu moja kati ya maeneo makubwa kwenye masuala haya ya matibabu ni vipimo. Kwa hivyo serikali inataka kuwekeza kwa nguvu sana kwenye eneo hilo. Kwa hiyo MSD imefanya kazi hiyo kubwa, bei za vifaa tiba zimepungua kwa takriban asilimia 50, na sasa tunataka yale maeneo makubwa ya vipimo vya haja ndogo, wanasema vipimo vya mkojo, wanasema tuseme moja kwa moja vya mkojo, kila kituo cha afya kiwe navyo, hospitali ziwe navyo. Kipimo kile cha kupata ile kitu inaitwa blood picture, wanasema haemolojia, vipatikane kwenye vituo vyote vya afya. Lakini pia kupima kemikali ya mwili pia vipatikane kwenye vituo vyote vya afya. Tunataka Watanzania wasiwe wanakunywa dawa bila kupimwa, ili ukatibiwe ugonjwa moja kwa moja badala ya kuishia kuangalia dalili. Na hili jambo limetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kazi inayofanyika sasa ni kuhakikisha vifaa hivi ambavyo MSD tayari imeshaanza kuvisambaza vije na vipelekwe huko kwenye vituo pamoja na dawa. Zimeshaanza kuagizwa, zimeshaanza kuingia, sasa ni kuzipeleka huko kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati, kwenye hospitali nchi nzima, ili hali ya upatikanaji wa dawa na vifaa tiba iendelee kuwa imara. Lakini moja kati ya maeneo makubwa pia ambayo limefanyiwa kazi, mnafahamu sasa matatizo ya figo yameanza kuwa makubwa sana. Sasa MSD wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha eneo hili wanalifanyia kazi kwa kiwango kikubwa. Hivi ninavyozungumza, juhudi zilizofanywa na MSD kuwasiliana na wazalishaji dawa, gharama za upatikanaji wa ile hizi za serikali vizuri, Watanzania hatua ziweze kuchukuliwa, kwa sababu serikali inataka Watanzania wapate huduma za uhakika za matibabu. Ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu zangu wa Tanzania, moja kati ya mambo pia ambayo ya mafuta hapa nchini, na mnafahamu kwamba nchi yetu kwenye uzalishaji wa mafuta kidogo tumeshindwa kukidhi mahitaji. Tunazalisha kama tani 200 na 240,000 hivi, lakini mahitaji yetu kwenye nchi ya mafuta ya kula ni tani 600,000. Kwa hivyo tuna upungufu kidogo. Sasa juhudi gani zinafanyika? Kwanza serikali imeamua kwenye mashamba. Lengo ni kwamba mikoa hii mitatu iliyoainishwa kwa ajili ya uzalishaji wa mafuta ya alizeti iongeze uzalishaji kwa kiasi kikubwa. Tunataka na mikoa mingine izalishe, lakini angalau serikali imeanza kuainisha mkoa wa Dodoma, Singida na Simiyu iwe ndio mikoa kinara kwenye uzalishaji wa mbegu za mafuta kwa ajili ya kuhakikisha tunakabiliana na changamoto hii ya kupungua kwa mafuta ama uzalishaji mdogo wa mafuta. Lakini pamoja na hayo, serikali pia imetoa fedha kwa ajili ya kuagiza miche ya michikichi. Tunataka kuzalisha miche 500 ili uzalishaji wa mafuta ya mawese uweze kufutaji badala ya kutafuta huduma. Serikali imewekeza kwenye eneo hili kupitia shirika la Posta kiasi cha shilingi bilioni 49.5 kwa ajili ya kuhakikisha mpango huu unafanikiwa na huduma hizi za posta zinakwenda kuwafikia Watanzania wengi. Lakini zaidi ya hapo, tunataka shirika letu la posta ambako serikali imewekeza sana liendeshwe kidijitali. Shirika hili la posta lina huduma ambazo linazitoa. Lakini moja kati ya mambo makubwa yanakwenda kufanywa na shirika la posta katika mageuzi makubwa ambayo serikali imeamua iyafanye kwenye shirika letu ni kuhakikisha shirika hili sasa linakuwa linakwenda kidijitali, linakuwa na maduka ya mtandaoni. Maduka ya mtandaoni, Mtanzania popote alipo, akiwa kijijini, akiwa mjini, akiwa wapi, aweze kuagiza bidhaa yoyote anayohitaji Akiwa pale na akaipata. Kwa shirika letu la posta linakwenda kujibu hayo, lakini pamoja na hayo litaendelea kutoa huduma zingine kama kawaida za vifurushi na mengine Watanzania. Kwa hiyo hivi sasa tunapozungumza Watanzania wengi nafahamu wanaagiza bidhaa zao kutoka kwenye maduka ya kimtandao kwa Alibaba, Amazon. Sasa tutakuwa tuna duka letu la shirika letu la posta, shirika la nchi yetu. Unaingia tu pale www.postashop.tz.post, unapata bidhaa zako zote unaziagiza kama kwenye maduka mengine ya huko nje ya nchi. Lakini zaidi ya hapo, shirika letu hili tunataka pia lianze kuwa linatuma vifurushi na mizigo mbalimbali duniani kote, na limejiunga. Mnafahamu shirika letu la posta ni mmoja wa wanachama katika shirika umoja wa posta duniani. Kwa hivyo linaweza kuwasiliana na mashirika mengine mengi duniani na likaunganisha. Vile ambavyo unaweza ukafanya kwa kutumia mashirika mengine ya nje, DHL na mengineyo mengi, TNT, unaweza ukafanya pia kwa kutumia shirika letu la posta, na hiyo huduma kuanzia sasa ipo. Kwa hiyo Watanzania hamuhitaji kwenda kuhangaika na mashirika mengine ya kimataifa, mnaweza mkatumia shirika letu la posta na mkapata hizo huduma zote. Jambo moja kubwa la kufurahisha ni kwamba pamoja na kwamba shirika letu ni mwanachama wa Umoja wa Posta Duniani, lakini pia lina heshima kubwa. Hivi ninavyozungumza, Tanzania ni makao makuu ya posta kwa bara la Afrika. Lakini pia nchi yetu pia ni mjumbe wa baraza la utekelezaji la posta. Yaani manake kule posta kuna ngazi tatu. Kuna ngazi ambayo mawaziri wa mawasiliano wa dunia wa Umoja wa Posta kwenye nchi ambazo ni wanachama wa Umoja wa Posta wanakutana. Nchi yetu inashiriki. Kuna lile baraza ambalo linatunga sera na nini kwa ajili ya posta. Nchi yetu mle ni mjumbe. Lakini kuna lile baraza la kiutendaji sasa ambalo ndio linashughulikia shughuli za kila siku za posta. Nchi yetu pia ni mjumbe. Lakini zaidi ya hapo, nchi yetu imepewa kipengele muhimu cha kusimamia wanaita e-commerce kwenye ile biashara ya kimtandao. Sisi ni wenye viti kwenye hilo eneo. Kwa hiyo Tanzania ni mfano wa kuigwa kwenye masuala ya posta. Na nchi yetu inataka kufanya vizuri kwenye eneo hili. Kwanza tunaitangaza nchi yetu, lakini pia Watanzania wapate huduma nzuri za posta tukiwa sisi ni vinara na mfano wa kuigwa. Tunaye mtaalamu mmoja ambaye anatumika kwenye Umoja wa Posta kule duniani, anategemewa kutoka Tanzania. Kwa hivyo shirika letu linafanya vizuri na matarajio yetu ni kwamba tunapoingia kwenye faida hizi za kidunia kupitia shirika letu la posta, kwa kuongoza hiyo kamati ya biashara mtandao, lakini pia kuwa wajumbe kwenye baraza la uendeshaji la posta, lakini pia kuwa wajumbe kwenye baraza lile la watu 40 tu lile linalotunga sera na kuweka mipango, inatupa fursa zaidi ya kufanya vizuri kwenye maeneo haya ya posta na sisi pia tukanufaika. Ndugu zangu waandishi wa habari, sambamba na hilo, wiki hii pia kuna kazi moja kubwa imefanywa na serikali ambapo tumeanzisha sasa ushirikiano. Unafahamu tumekuwa na shirika letu la umeme TANESCO limeweka miundombinu nchi nzima, na sasa tunazungumza kupeleka umeme kwenye vijiji vyote zaidi ya 12,000 nchi nzima hadi Disemba mwakani. Kwa hiyo lina miundombinu ambayo limeweka ya kusafirisha umeme kwenda kwenye maeneo yote. Lakini tuna wizara yetu ya mawasiliano na teknolojia ya habari ambayo ndio inamiliki mkongo wa taifa, nayo ina jukumu la kusambaza mkongo wa taifa kwenda maeneo mbalimbali. Ndani yake liko shirika letu la mawasiliano TTCL ambalo pia linasambaza huduma za mawasiliano nchi nzima. Sasa Watanzania wote mtakuwa mashahidi. Ukiangalia katika maeneo mbalimbali utaona kuna nguzo za TANESCO, kuna nguzo za TTCL. Zote zimebeba waya. Zote zinaenda maeneo yale yale kwenye makazi ya watu. Na kwa muda wote haya mashirika kila mmoja amekuwa na miundombinu yake, anafanya kazi kivyake. Sasa kuna malengo ambayo tumejiwekea sisi kama nchi. Kwanza kuhakikisha tunaongeza usambazaji wa mkongo kwa mujibu wa ilani. Usambazaji wa mkongo kwa sasa hivi umewafikia Watanzania kama kwa asilimia 43. Ilani inatuelekeza usambazaji wa mkongo ufike asilimia 86. Sasa unafikaje? Kwa utaratibu wa kawaida wa kufukia mkongo, chimba chini, kufukia mkongo chini, kasi yetu ya usambazaji wa mkongo imekuwa ndogo sana. Tuna malengo ya kusambaza kilomita 15,000 za mkongo. Mpaka sasa hivi tumesambaza kama kilomita 8,000 hivi, na kasi imekuwa ndogo sana. Tunasambaza kati ya kilomita 110 mpaka 400, kidogo sana kwa kufukia chini. Sasa wataalamu wamefanya utafiti na wamekamilisha.
Wiki hii ninayo furaha kuambia, na wote mmeona kupitia vyombo vya habari, kwamba sasa wizara yetu ya mawasiliano na teknolojia ya habari imetiliana saini mkataba wa ushirikiano na shirika letu la Posta kwa ajili ya kushirikiana kutumia miundombinu. Lengo tuharakishe usambazaji wa mawasiliano wa mkongo wa taifa kwenda kwa Watanzania. Watanzania wote, kuna kitu TTCL wanakisema, wanataka waanzishe kitu kinaitwa internet to home, yani mtandao umfikie Mtanzania. Kama ambavyo unafikishiwa umeme nyumbani kwako. Mmemwona wote Mheshimiwa Kalemani, waziri wa nishati, anakwenda kuzindua umeme mpaka kwenye nyumba za tembe. Tunataka nyumba za tembe zile pia zifikiwe na huduma za mawasiliano za mkongo wa taifa. Na kwenye mkongo wa taifa sasa hivi hatuzungumzi mawasiliano ya simu tu na internet. Tunataka Mtanzania akipata mkongo ule, akipata ile njia ya mawasiliano kwenye nyumba yake, aweze kupiga simu, aweze kupata internet, aweze kupata na television. Television pia inapatikana kupitia mtandao. Mkongo huu ukimfikisha pale Mtanzania aweze kupata habari mbalimbali. Anataka kuagiza bidhaa, nimewambia kuhusu posta hapa, tumeanzisha duka la posta mtandaoni lipo. Kwa Mtanzania atakuwa na internet nyumbani, ataweza kuingia kwenye duka la posta, atapata mahitaji yake, ataagiza, kwa sababu tumewezesha. Hivyo ndivyo Tanzania kidijitali ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaitaka. Watanzania wafanye mambo yao kidijitali, turahisishe maisha. Kwa hiyo wiki hii kumekuwa na kutiliana saini kwa maeneo hayo mawili, na matarajio yetu ni kwamba ndani ya kipindi cha hadi kufika mwaka 2025 tutakuwa tumefikia Watanzania tumewafikishia mkongo kwa hizo asilimia 80 na kuzidi mbele. Lakini pili, tutakuwa tumefikisha kilomita hizo 15,000 za mkongo wa taifa kama ambavyo imeahidiwa kwenye ilani, na Watanzania sasa wakati huo watakuwa wanaweza kupata hiyo internet to home, huduma za mtandao majumbani, wapate hizo television, wapige simu, lakini pili waweze kupata huduma mbalimbali kwa kuagiza bidhaa na mahitaji mengine kupitia mtandao ambao tutawafikishia huko nyumbani. Tunaweza kusema sasa, yani mambo yanakwenda vizuri. Wale wasanii wanasema mambo ni hivi, yani mambo ni moto. Kila kitu kinakwenda vile inavyotakiwa. Ndugu zangu, kama mnavyojua pia wiki hii serikali imeendelea na juhudi zake za kukabiliana na ugonjwa wa corona. Mnafahamu ugonjwa wa corona ni janga la kitaifa na ni vizuri kila siku tuwe tunawapa kinachoendelea. Serikali imeendelea kuwahimiza Watanzania kutoa elimu, kuchukua tahadhari, kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni, kutumia barakoa, kuto kwenda kwenye mikusanyiko, kuepuka mikusanyiko, lakini pili kufanya mazoezi, zaidi ya hapo kupokea chanjo. Chanjo zinaendelea kutolewa. Hivi ninavyozungumza nanyi tayari Watanzania zaidi ya 345,000 wameshapata chanjo. Zoezi linaendelea. Kazi kubwa inafanyika sasa kutoa chanjo sasa kwenye vituo vile tulivyokuwa tumevitaja kwenda vijijini. Kampeni kubwa inayofanyika sasa ni kwenda vijijini kuwafikishia Watanzania chanjo vijijini, ili mtu asifunge safari kwenda kupata chanjo. Matarajio yetu ni kwamba chanjo hii sasa Watanzania wengi wataendelea kuipata, na wataalamu wanaendelea kutuambia wale ambao hawajachanjwa wakiumwa, wakifika hospitali wanakuwa na hali mbaya sana, na wengine wanapoteza maisha. Waliochanjwa wakiumwa, wakifika hospitali unatibiwa, unarudi nyumbani na upati madhara makubwa kwenye mwili wako kama ambavyo ungepata kama ungekuwa haujachanja. Lakini pia pamoja na hayo yote, kupitia huduma hizo za mkoba, kama nilivyosema, sasa katika vituo mbalimbali pia huduma hizo zinapelekwa. Serikali, moja kati ya vitu ambavyo inaviangalia kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na wiki ya uchanjaji. Utaratibu huu sasa unaandaliwa, unakamilishwa. Bila shaka mwishoni mwa mwezi huu wa 9 ama mwanzoni mwa mwezi wa 10 tutakuwa na wiki ya uchanjaji, ambapo sasa viongozi wetu wa nchi nzima watashiriki moja kwa moja kwenye wiki hiyo kuhakikisha Watanzania wengi wanapata chanjo ili kuepuka na madhara ya ugonjwa huu. Tumefika asilimia kama 34 ya zile chanjo 1,054,400 zilizoletwa. Kama nilivyosema, Watanzania takriban 345,000 wameshapata chanjo hiyo. Matarajio yetu twende mbele zaidi, lakini pia serikali inaendelea kuangalia namna ya kuleta chanjo zingine ili Watanzania waweze kupata chanjo. Lakini moja kati ya mambo makubwa wiki hii yaliyotokea, wote mmesikia, Shirika la Fedha Duniani IMF limeidhinisha maombi yetu yale ya shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya kusaidia kwenye maeneo mbalimbali yaliyopata madhara kutokana na Uviko 19. Unafahamu dunia ikiwemo Tanzania imepata madhara, maeneo ya uzalishaji yameathirika, Maeneo ya utalii yameathirika, maeneo ya huduma za kijamii yameathirika. Kwa hivyo serikali iliamua kuomba fedha hizo kiasi cha dola milioni 567.25, kama trilioni 1.3 kutoka IMF. Baada ya majadiliano ya muda mrefu, fedha hizo hatimaye sasa zimeidhinishwa na bodi ya wakurugenzi na ziko tayari kuletwa nchini kwetu kwa ajili ya kusaidia kuimarisha maeneo hayo. Tunategemea kwenye eneo la elimu kwa mfano, tujenge vyumba vingi sana vya madarasa ili watoto wetu wasikae chini, tutengeneze madawati, tuwe na miundombinu mizuri ya elimu, watoto wetu wasome katika maeneo mazuri. Tayari kuna fedha ambazo zimetolewa, mnafahamu fedha zile za mshikamano, fedha za tozo. Kuna madarasa, vyumba vya madarasa takriban 560 vinajengwa. Sasa fedha hizi pia zitakwenda kuongezea juhudi hizo, lakini pia tunataka kutekeleza miradi ya maji. Mnafahamu kusipokuwa na maji ya kutosha, ugonjwa huu wa corona unaathiri watu wengi, kwa sababu tunahitaji usafi sana, watu wanawe kwa sabuni na maji yanayotiririka. Kwa kuna miradi ya maji inakwenda kujengwa kupitia fedha hizi, lakini pia tutakwenda kuimarisha sekta ya utalii, kuhakikisha tunaimarisha miundombinu ya utalii na maeneo mengine, watalii wetu wakienda kule kwenye vivutio vyetu vya utalii wawe salama. Zaidi ya hapo pia kutekeleza ule mpango wetu ambao niliwaambia kabla wa kujenga kiwanda cha kuzalisha chanjo za binadamu. Si lazima ziwe chanjo tu za corona, itakuwa chanjo ya corona mojawapo, lakini nchi yetu sasa inakwenda kuanza safari ya kuzalisha chanjo zake yenyewe, chanjo mbalimbali. Na hapa tunakwenda kutumia takriban shilingi bilioni 83 kuhakikisha tunajenga kiwanda hiki cha kuzalisha chanjo kwa ajili ya Watanzania. Wito wangu kwa Watanzania, tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona, lakini pia wiki ya uchanjaji itakapoanza tujitokeze kwa wale ambao hawajachanja na hasa wale ambao wako kwenye umri na makundi hatarishi, wenye umri wa zaidi ya miaka 50, wenye magonjwa sugu, wale wanaohudumia watu wengi, askari, madaktari, wauguzi, walimu. Ni vizuri tukapokea chanjo hii, tujiepushe na madhara yanayotokana na kutokuchanjwa.